Njaa leo? Ni wangapi watoto wao wamelala nyumbani wajaenda kwa mashule? Si ni wengi? Ruto hajali maslahi ya watu wa Ruiru. Kama angekuwa anajali ile kazi angekuwa amepeana, angepeana kazi ya vijana wadogo, lakini alienda kuchukua wale political rejects ndiye akawapatia kazi, kwa sababu hana haja na nyinyi. Baba Raila Amolo Odinga ako pale na Martha Karua na Kalonzo Musyoka, wamewapigania miaka nenda miaka rudi. Sasa msipowapigania pia nyinyi, watoto wenyu wataendelea kuangamia. Mimi naambia hivi, Jumatatu hiyo ndio siku ambaye itasema kama wao unajijali maslahi yako ama hujijali maslahi yako. Ni aibu ukiangalia wale ambaye wameiba mapesa yote ya Kenya, hao tu ndio wanaachiliwa na hii judiciary. Judiciary imekuwa captured by the state. Wewe ukishikwa saizi unawekwa ndani miaka 20. Sio ni ukweli? Sio ni ukweli? Hii mashida yote ambaye tuko naye, uko na wakati Jumatatu kuweza kubadilisha hiyo maisha, ili pia wewe kijana upate kazi na watoto wako waende mbele. Mimi nataka kuomba watu wa Ruiru tusimame na Raila Amolo Odinga. Hebu muinue mkono kama mko tayari kusimama na Raila Amolo Odinga. Wacha nimpe Senator, tuko na ndugu yetu Kioni, Jeremiah Kioni. Tusalimie ama namna gani? Njoo ule, wacha apatiwe microphone aweze kuzungumza kuwasalimia. Asanteni.
Andũ a Ruiru mũrĩega, mũrĩ ahoro, tugeithanie ngeithi cia baba, ngeithi cia baba. Asante sana, nasema ni shukrani mingi sana kwenyu. Pia tuko na salamu za Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na amesema ako na sisi, wakati yake itafika kuja hapa. La pili ni kusema ya kwamba mimi nimeongea kule na tumesema yale tulikuwa tunasema ni yale ambayo tumesema Monday tuko Nairobi, kwa sababu hapa hakuna mwenye alipiga kura kumpigia kampuni akachiethera na huyo mwingine. Sisi tulipiga kura tukipigia si watu ambao wangekuwa watu wa kusaidia. La kampuni ambayo imeundwa ni kampuni ya kutuletea janga, janga za aina zote na tumezipata. Nimesema mengi, nataka vijana wako hapa kwa sababu pia tuko na vijana, mtu ajitaje na kupatia mwenzake tunapoendelea kwa haraka.
Ruiru hoi! Ruiru hoi! Kwa majina naitwa Stano Kimure kuma Starehe. Mũrĩku andũ aitũ, mwĩku andũ aitũ, nĩ muonire twerirwo mũtu nĩ ũkũgwa nĩ wagũire, nĩ tũraria mathĩna thukuru. Andũ aitũ ndoreimbagio nĩ gĩtĩ, ndĩrenda mwĩyũkĩrĩrie mũthenya wa Jumatatũ. Andũ aya nĩ tũramona makungĩire rũriĩ na cuka mwerũ. Mũkĩre tũthi kũrĩa Nairobi tũgakombore bũrũri witũ. Mtajitokeza? Mtakubali kuungana na baba? Baba langu la mwisho nataka kusema hivi, hatutaenda OP ile iko CBD. Sisi haja yetu ni kwenda kule State House. Wale wataenda State House na baba Raila Amolo Odinga. Asanti.
Andũ a Ruiru mũrĩega, niĩ njĩtagwo Kawanjirũ kuma Limuru. Nĩ mũkaimĩra Monday. I want to say this to the governor of Kiambu and the county commander. Hiyo tear gas utapeleka kwa mamako, utakuja kupiga watu ya Ruiru, si ndio? Sasa tunasema sisi tutasimama na Raila. Mtasimama na Raila. Vijana tunataka kazi, wamechukua pesa ya kazi kwa vijana wakapeleka kwa assistant minister. Asanteni sana.
Okay, vijana muko? Kwa majina mimi ndio Ghetto President Gaucho, bunge president. Mimi niko na mambo mawili vijana wenzangu. Huyu jamaa akichukua president ali promise watu kazi mtaani, iko ama iko? Ali promise watu wa bodaboda mafuta, iko ama hakuna? Ali promise wamama wetu biashara, iko ama hakuna? Mimi naambia vijana wenzetu, vijana kutoka Central, wamama najua mnalia, si kwa sababu vijana wenu wanakunywa pombe kwa sababu wanapenda.
Wanakunywa pombe kwa sababu wako na stress ya kazi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na hii mambo si mambo ya Martha Karua, Raila Odinga ama Kioni. Hii ni mambo yetu sisi vijana tujiokoe. Wangapi wako ready? Wangapi wako ready? Wangapi watakuja town? Wangapi watakuwa vijana ria, vijana ri, vijana TV? Asante na Mungu awabariki.
Ruiru mjambo, mimi naitwa Eliud Opany kutoka kule Ziwani.